Kama kawaida yetu Ilolo TV hatukubaki nyuma baada ya kupata habari kuwa tajiri mkubwa leo atafanya kikao cha kamati ya harusi ya mtoto wake. Tajiri huyo anayefahamika kama Mudike ndani kuweza kuona kipi kinajiri kwenye kikao hiki. Unaona watu wamehudhuria kwa wingi kweli kweli, na mbele pale tunaona viongozi wa serikali, yupo pia diwani, wapo watu maarufu kweli kweli.
Nashindwa niseme nini, nashindwa niseme nini.
Humu ndani kuna matajiri, watu wa aina zote.
Kwa kweli nawashukuru sana, nawashukuru sana kwa moyo wenu wote, nawashukuru mno kwa mliofika na hata waliopata dharura, kwa sababu hapa mwenyekiti ametusomea tumefika 160 na lakini nadhani kwa wale niliowaomba bado ni wengi wanaendelea kutuma message.
Na sasa tumsikilize ambaye amepewa kipaza sauti kwa ajili ya kuzungumza nyakati hizi.
Kwa hiyo nadhani hata hizi kadi tulizoomba tutatoa 100, tunaweza labda wasipotuchangia tukamaliza tu sisi wenyewe wanakamati, tutaweza tukawa 600 au 500 na. Kwa hiyo mimi sina la kusema jamani, Mudike sina mwe. Naomba niishie hapo, nimkaribishe mama.
Asifiwe. Wanakondoo wameshinda. Mwe, mimi sina la kusema. Nawashukuru baba zangu, mama zangu, kaka zangu, dada zangu, wadogo zangu. Kwa kwetu Wanyia tunasema mwasali pamwe. Mwasali pampani. Mwasali pa. Bila nyie mimi siwezi. Naomba kampani yenu, naomba mnibebe. Asanteni.
Nafikiri mumemsikia anachoshughuli.
Haya ni maneno ya shukrani kabisa kutoka kwa tajiri Mudike.
Mimi na imani sherehe imeisha, hata kama wale wengine hawajafika,
Pia maneno ya shukrani kutoka kwa Mrs.
wako kwenye kamati, kitakuwa salama.
Mudike. Matajiri hawa ambao wanapanga kuwafanyia watoto wao sherehe kubwa ya harusi.
Mungu awabariki sana.
Nafikiri ni mwezi wa 10 kama sikosei hivi.
Ndugu wajumbe,
Bila shaka yote yanayoendelea hapa ukumbini ni kama unavyoweza kushuhudia hali iliyopo.
nafikiri tumesikia wazazi, lakini mimi pia naomba niseme tena nirudie.
Watu mbalimbali wamehudhuria ikiwemo watu maarufu kama nimemuona Tekra, Mrs.
Tunawashukuru sana wajumbe wote mliohudhuria, lakini pia na wale ambao kuwajulisha jinsi ambavyo kikao tumejadiliana na wachache toka ndugu zangu, sherehe ni yetu.
wa pale mmiliki wa Inbox Inn. Vile vile nimeona watu wengine maarufu kweli kweli.
Tutajitahidi sana sisi kama meza kuwajumuisha kwenye kikao,
Nimemuona Tajiri Majaliwa, mmiliki wa Kanglodge. Bila shaka uendelee kutazama matukio haya live kabisa.
kila mmoja yuko kakupangulie ili tukamilishe kabisa sherehe vizuri.
Na kila linalojiri hapa utalishuhudia hapa hapa kupitia Ilolo Online TV, channel yako pendwa kabisa.
Na mimi nimepoteza muda na nyinyi wazazi, tunawashukuru sana sana kwa sababu ya
Usiache kusubscribe. Bila kusahau watu maarufu ambao wamehudhuria hapa. Tumemuona mzee Ndisana, vile vile tumemuona diwani wa kata ya Ilolo Mheshimiwa Jekas akiwa amehudhuria kwenye kikao hiki cha kamati.
mimi na meza na wenzangu. Tuna sasa tunasema tunaahirisha hiki kikao mpaka tarehe 31 mwezi wa 5.
Vile vile tumeona watu wengi maarufu, tumemwona Mheshimiwa Mwalimu Sojo, tumeona watu wengi, tumemwona fundi huyo hapa wa kuitwa
Mtawarushiwa meseji kwa ajili ya kukutana na nyinyi na watu wengine, lakini tunaomba familia, kuna wenzetu hawajafika, ikiwezekana kesho watatukabidhi namba zote za wale ambao tulikuwa tumewaalika ili tuwajulishe ambacho tumejadili sisi leo.
Sofet. Vile vile tumemwona Kandrung, vile vile tumemwona Huluma na wengineo wengi kweli kweli.
Lakini
Bila kusahau tumemwona Huseni na wengine wengi ambao siwezi kumaliza kutaja kwa majina yao, lakini ni watu maarufu kweli kweli ambao wamehudhuria kikao hiki cha leo ambacho kimefanyika hapa kwenye ukumbi wa Carl Hall, jirani na shule ya Nuru au shule ya Haloli, kata ya Vwawa, ndani ya mamlaka ya mji mdogo wa Vwawa.
njoo mbele hapa wapendwa, tunaenda kupata chakula, naomba tuinuke taratibu, tusiinuke kwa kuwa wote tuna haraka, tutachoka kusimama.
Asante, usichoke kutufuatilia. Vile vile usiache kushare video zetu, kulike na kucomment, kusubscribe YouTube channel yetu ya Ilolo TV ili uendelee kuwa wa kwanza kupata kila habari ambayo tunaisasisha kwenye kurasa zetu
Kwa utaratibu tunaanza meza, si ndio?
Wapendwa, namna tutakavyoenda kuchukua chakula, tutaanza meza kuu, familia, alafu naomba hapa tuache njia hapa ili tuwe tunapita hapa tunaenda hivi tunatokea kule.
na kwenye peji zetu za mitandao mingine ya kijamii kama Instagram, Facebook, X zamani kama Twitter, kama Ilolo TV. Asante.
Hapa katikati hapa tupasue njia hapo ili tutakuwa tunapita hapa tunazunguka namna ile alafu tunarudi hapa. Kwa hiyo meza kuu.
Maelekezo namna ya kwenda kuchukua chakula kilichoandaliwa vizuri sana.
Mama Diamond.
Lakini pichani tunamwona Mheshimiwa Mudike akiwa amekaa na kutafakari na sasa tunaambiwa namna ambavyo utaratibu wa kupata chakula utakavyofanyika. Wakati huo tunaona tayari wapakuaji wa chakula wameshajiandaa kule nyuma wakiwa wametuandalia chakula kizuri kweli kweli. Mwandishi wa habari niliweza kuchungulia mapema, nimeona kuku za kutosha, lakini vile vile vinywaji, watu wengine wakiendelea kujipoza polepole na vinywaji vilivyotaradadi humu ndani. Kuna bia, maji, vinywaji vizuri kweli kweli.